Anaitwa Sheikh OTHMAN, miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports wanaopatikana eneo hili la Buguruni, hususan hapa kwa Kapelo, eneo ambalo linachangamanisha wadau wote wa soka, sio Young Africans, sio Simba Sports, sio Azam. Lakini kubwa hasa tunalotaka kuzungumza naye ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mara mwisho tumepiga naye story, nadhani ilikuwa ni nusu fainali. Mara mwisho tumezungumza, nikumbushe, ilikuwa robo fainali.
Robo finali.
Yes, robo fainali, na akaamini Simba bado inayo nafasi ya kuvuka kwa Al Masry na imepita kwa Stellenbosch. Hivi sasa tunazungumza ipo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Waligani OTHMAN?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vilivyomo tunavyovijua na tusivyovijua.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama umejikumbata jua leo limechomoza au bado wahisi baridi?
Airport ndugu yangu ni ya kwetu, niogope nini?
Airport ni ya kwenu?
Ni mali yetu sasa hivi. Mpaka
Yaani kwa tafsiri ipi?
kutoka tarehe 20 airport tuliiteka, ni mali yetu, sio kuiteka kwa mabomu.
Ndio.
Usije kwa tafsiri nyingine.
Kwa wingi wa watu.
Tuliijaza na tutaendelea mpaka tarehe 25.
Okay.
Ni mali yetu. Sasa mimi ni wasiwasi wa nini? Mimi kama nilivyokuahidi kwamba nilikwambia na uhakika Simba wanacheza fainali. Kwanza nilikuahidi Simba atashinda goli 4 na Al Masry. Si hatujapata goli 4.
Kwa matuta au uliahidi?
Au sasa si ndio goli 4?
Maana hizo goli nne huku bashiri kwamba watafika kwenye hiyo hatua.
Nilikwambia hivi, nimeziona goli 4. Maana yake kuziona goli 4 maana yake nini?
Ni
Iwe za ndani ya dakika 90 au za penalti, lakini si 4. Hata ukienda katika mtandao wa Al Masry wameandika 2-2, huku chini kaandika 4-1.
nne.
Maana yake hii 4-1 ndio matokeo ya mwisho. Hii 2-2 ni matokeo ya awali, maana yake sare. Huku chini 4-1 ndio walivyoandika, maana yake imefungwa 4-1. Na basi timia, kama una jingine labda ulize, na nikakuahidi nikwambia finali nacheza.
Kwa bashiri ulitimia. No.
Na sasa nataka nikuongezee.
Ndio.
Kombe tunachukua.
OTHMAN, kombe mnabeba.
Uje niulize. Ni kwanza hujaniuliza kuhusu finali. Si nikwambia tafika?
Ngoja, fainali si ndio hii mpo? Usiwe na haraka, fainali bado hujacheza. Na fainali ndio umeingia. RS Berkane ndio ushaingia, lakini haijachezwa bado fainali.
Finali ishaingia. Umeniuliza?
Ngoja kwanza, twende taratibu. Upo na RS Berkane. Berkane ambaye mechi zake alizocheza toka knockout stage ameonyesha uhatari zaidi pindi anapokabiliana na mpinzani kimbinu, lakini kuzitumia nafasi. Simba Sports inayopata nafasi na inashindwa kuzitumia vile ipasavyo. Unaiona kabisa hapa kwa RS Berkane inafukuta.
Kabla sijajibu hili, kwanza nikuhakikishie tuliongelea finali na nimefika.
Ndio. Umeshafika ndio.
Nimefika eh? Umekubaliana na mimi nilisema finali tunacheza eh?
Ndio.
Sasa Berkane wewe unavyotizama ni wewe. Kwanza Simba ni timu kubwa. Simba imecheza na vilabu vikubwa zaidi ya Berkane. Kama una kumbukumbu vizuri, miaka miwili hivi kuna uwanja uligeuka ni sehemu ya ibada huko Arabuni, huko ni Morocco eh?
Ilikuwa Morocco.
Ilikuwa uwanja wa Mohamed wa tano eh?
Wameli watano.
Iligeuka kibibi kizee kinaomba dua, yani na watoto wanaswali pale kwenye uwanja au kuona
Nakumbuka ilikuwa ni Wydad ile.
Wydad. Sasa Wydad na Berkane nani mkubwa?
Wydad.
Wydad mkubwa.
Wydad.
Wydad shule aliyoshughulikiwa alionaje? Haukuwa kamoto.
Shughuli ilikuwa nzito pale.
Sasa Berkane nani? Berkane ni timu changa, ni kama wanavyosema ni nani? Sasa kama ni Kagera Sugar, pale Berkane kama mkoani. Wydad ni watoto wa majiji matatu, Rabat, Casablanca, yako majiji mawili makubwa, Rabat na Casablanca, majiji ya wanaume. Sasa kwa Berkane, Berkane ni mji mdogo tu, kama wanavyosema Lindi, Ruvuma, Sumbawanga si yuko.
Sasa mkoa anaotoka una uhusiano vipi na mchezo mnaokwenda kucheza?
Wewe kwani hata uone Kagera leo kuchukua ubingwa? Au Kagera leo kumsumbua nani hapa Tanzania? Kagera Sugar au Namungo.
Kagera ishawahi kumsumbua Simba Sports pale Kaitaba.
Sasa si kwao kule goli mbili ile kushinda goli moja.
Hayali ni kwao, ni kama wewe ambavyo unawafuata.
Alafu akachukua ubingwa.
Hauoni kama kuna uzito?
Baada ya hasa hebu kumbuka Kagera anaifunga Simba goli moja, alafu yeye anakuja Al Ahly akachukua ubingwa, mshindi wa tatu wa dunia, anafunga goli moja. Na sasa kati ya Kagera na Al Ahly nani mkubwa?
Al Ahly.
Sasa mbona kafungwa na Simba?
Wakati Kagera kaifunga Simba.
Ndio matokeo ya kimpira.
Matokeo ya kimpira eh? Sasa ndo nakuhakikishia Berkane kwa Simba ni timu ya kawaida. Simba wanaenda kubeba ubingwa na anasema naliahidi meza hii kama ina masikio, kama ina macho, kama inaweza kuongea, meza itakuja kusema. Simba ni bingwa mtarajiwa, tunachukua kombe hivi. Kama nilivyokuahidi finali tunacheza na kombe tunachukua. Ulizo swali jingine.
Michuano ya shirikisho haijalishi timu kutoka Tanzania itakuwa ipo katika stage gani, lakini nimeona namna ambavyo timu pinzani inakuwa inabadhirifu, nitumie neno hilo kubadhirifu, pindi mwenzake anapokuwa anashiriki katika hiyo michuano. Simba Sports kwa kauli ya Ahmed Ally alishawahi kulinajisi kombe hili kwa kusema fainali ya kombe la shirikisho ni sawa na robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na hiyo ni mara baada ya Young Africans kudondokea huko. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna maneno mengi vivyo hivyo pia kwa upande wa Young Africans kuja kwa Simba Sports. Ni vile utani wa Simba na Yanga unakuwepo au mnayavua thamani kwa sababu mnakuwa hamshiriki kwa wakati huu?
Kwanza ni kuhakikishia Ahmed Ally alikuwa sahihi, lakini amefanya nini? Ni mahesabu aliyotumia. Maana yake nini? Hata unavyoona hii dunia, raia wa Marekani na raia wa Tanzania wako tofauti. Ni kweli sio kweli?
Sahihi, tayari ushasema raia wa wote ni raia, ila mataifa mawili
Lakini sio raia. Ewa, raia wa Marekani iko juu kuliko Tanzania.
Tanzania.
Maana yake klabu bingwa iko juu kuliko shirikisho, ni kweli. Sasa hakuwa na maanisha ya kutania, hakumaanisha kwamba alikuwa anatania kama huyu mwenzetu anajiita msemaji sio nini huyu. Mimi siwezi kuita ni msemaji, huyu ni mwigizaji. Asili Ally Kamwe ni mwigizaji, sio.
Filamu amecheza lini?
Fuati, muulize mzee wake, mpigie simu. Atakuwa ni mwigizaji na ndio fani yake.
Shabani Kamwe kwenye uigizaji
Ana taaluma ya uigizaji. Kwa hiyo mimi tumwache na uigizaji wake, sina haja ya kumuongelea. Ahmed Ally ni mwanahabari ambaye ana utulivu wa psychology. Ana utulivu kwanza, ana elimu ambayo elimu inayomuongoza. Kwanza ni msemaji mwenye maarifa, na anaweza nikasema kama kuna vilabu duniani zaidi ya 1000 anaweza akafanya comparison na vilabu takriban hata 30 katika wasemaji bora vya dunia, sisi na Afrika. Labda wasemaji wa vilabu vya Arsenal, Barcelona, Real Madrid, Ahmed Ally anaweza akafanya comparison na wale. Ahmed Ally ni msemaji mwenye utulivu, mwenye IQ kubwa tofauti na wasemaji wote. Huwezi kufanisha na waigizaji, huyu mwingine ni mwigizaji tu. Sasa Ahmed Ally maneno aliyoongea anamaanisha kwamba sio kwamba alikuwa anadharau kombe, thamani, alikuwa anamaanisha thamani. Unapocheza robo finali shirikisho, finali shirikisho ni sawa sawa na nini?
na robo finali ya klabu bingwa.
Na robo, ni ile thamani ile. Sio kwamba alikuwa anadharau. Tofauti na huyu anayedharau kombe la shirikisho, analibeba kombe la muungano. Ndio maana nikasema huyu ni mwigizaji, sio huyu sio msemaji.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo ya uthamani, hata timu ambazo sasa mnakutana nazo uthamani huo zinakuwa hazina.
Hapana, uthamani kama mtangulizi wangu mmoja alipita alisema hivi, Bwana Sefu, unaweza ukacheza kombe la shirikisho ukacheza na klabu ya chini ikawa kuliko klabu ya juu.
Ila
Mfano, Berkane alishika nafasi ya 4 Morocco, Ndio amecheza shirikisho. Lakini sasa hivi ni nani Morocco? Berkane ni nani Morocco?
ndio yupo finali.
Morocco ni nani? Ndio bingwa? Angalia Berkane ambaye anacheza na Simba, yeye ni bingwa. Lakini wakati anaingia shirikisho alikuwa mshindi wa 4, si umeelewa? Ukija mwana nusu finali wa Simba tumecheza naye yule na Stellenbosch anashika nafasi ya 3 katika ligi ya nani? Ya South Africa. Ukija mwana robo finali Almasi anashika nafasi ya 4 na amebana wale, maana anaenda kucheza Champions League, anaweza akashiriki. Na yule akacheza Champions League ile Stellenbosch. Maana yake nini? Uthamani wa vilabu tunaangalia namna ule mwendelezo. Berkane ni bingwa wa Morocco lakini amecheza shirikisho. Maana yake ndio ujue Simba anaenda kucheza na timu kubwa zaidi katika nini? Katika uwanjani. Tuzungumze ule uzoefu, yani ndani ya uwanja, ndani ya pitch Simba anaenda kufanya makubwa. Kwa hiyo Simba hata kama atachukua ubingwa, ana haki ya kusema amechukua ubingwa kutokana na timu ilikuwa vizuri.
Lakini ndicho hicho ambacho kinawapa watu namna ya kuongea kwamba Simba hawezi akachukua kombe hilo kwa Berkane, kwa namna ambavyo msimu huu umekuwa ni bora zaidi kwake.
Siwezi kuzuia maoni na mawazo ya watu. Kila mtu ana mawazo yake, wametajwa kina Ambokile wanatoa mawazo yao, kina nani sijui. Lakini hata mimi na mawazo yangu naamini Kama nilivyokuambia, Simba anaenda kubeba ubingwa kwa njia nilizoziona, kwa sababu kwanza nimeangalia mambo matatu.
Ndio.
Tuna kocha mwenye viwango, tuna wachezaji wenye quality, tuna wachezaji wenye maamuzi.
Ndio.
Yale maeneo sahihi. Unajua Benjamin, nikwambie kitu. Watu wengi hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona Berkane inavyocheza, yani sijui wanaona ina uwezo sana.
Na vipigo inavyotoa pia
Shekhe, Berkane mwenyewe kusikia Simba kaingia finali lazima apate pumzi. Kwenye mpira kuna mambo hayo.
mawili.
Nje na uwezo wa timu, kuna mpinzani wako ukamsikia tu jina. Ukamsikia tu jina na anavyofanya Afrika. Kwa sababu Berkane ameiona Simba inavyomsumbua Al Ahly. Anaona Simba inavyosumbua Zamalek. Anaona Simba inavyosumbua sio vilabu vikubwa. Kwa sababu apate kihoro. Kwa hiyo uwanjani psychology inakuwa si ya kawaida kama wanavyocheza na wale Stellenbosch na nani walivyokuwa Old Town nini na nini. Kwa hiyo lazima wawe na utulivu. Kwa hiyo watawaheshimu Simba na Simba wataheshimu Berkane kwa sababu ni mabingwa wa Morocco. Simba anaenda sasa, nikuhakikishie Simba atashinda mechi mbili ugenini. Mechi ugenini anashinda na nyumbani anashinda zote. Idadi ya mabao idadi ya mabao ni tafute sio tarehe ngapi?
Nje ndani. Sawa.
Tarehe 16.
17, 17.
17 asubuhi tukijali njoo hapa. Nikupe tunashinda goli ngapi kule?
Sasa kwa nini mpaka iwe
Sio mtabiri mimi nazungumza tu kwa sababu Simba ina wachezaji wenye maamuzi. Kuna wachezaji
kuliko Berkane? Ama hayo maamuzi unayalinganishaje?
nazungumzia kwanza Simba. Simba kama Simba ina wachezaji wenye maamuzi katika maeneo hatari. Tuna Elie Mpanzu ambaye anaweza akacheza hata Barcelona, mimi na uhakika. Tuna Jean Charles Ahoua, ile kwa sababu ni utoto toto. Ile Ahoua pale Arsenal anapata namba.
Akikuwa hatari.
Anapata namba kwa sababu asio utoto, umri bwana.
Arsenal.
Yaani yale mazoea ya michuano mikubwa hajazoea.
Kuna mwenye Arsenal yake hapa.
Hata mimi mwenyewe ni Arsenal, ndio maana nimemtaja.
Okay. Umemweka pale Arsenal.
Anapata nafasi.
Sawa.
Odegaard anatoka anaingia Ahoua. Kwa mfano jana Odegaard katoka, Ahoua alikuwa na nafasi ya kucheza pale. Kwa hiyo Simba na Berkane ni mechi watu wanaiangalia, wanaona kama Simba wanaenda kufungwa, wanaenda.
Sawa.
Usichukulie kirahisi namna hii. Wao Berkane wenyewe wanapata tabu. Ni mechi ngumu ambayo kwanza itakuwa ni mechi ya nini? Ni mechi ya akili zaidi na maamuzi. Na Simba ukiangalia ina wachezaji wenye akili kuliko Berkane. Nimefanya tafiti mimi. Ina wachezaji wenye akili kuliko Berkane. Si wote, lakini kuna wachezaji takriban 5 6. Berkane haina wachezaji wa kufika pale.
Ambao watano sita ni akina nani ambao unaona kabisa uwezo wao kiakili umeweka mbali hata.
Hivi ukiwa na Musa Kamara ambaye ni goalkeeper wa AFCON, Una Shomari Kapombe, mchezaji aliyetumikia Simba miaka mingi michuano ya kimataifa. Una Mohamed Hussein amekabana na Eva Banega wa Argentina, yuko katika kiwango, yuko Sevilla, Kamzuia, amekabana na Ramadhani Sobi, wakati acha Sobi aliyochoka sasa hivi yuko nani Pyramid. Sobi wakati yuko Al Ahly amekuja Sevilla, Ramadhani Sobi yuko Ulaya. Shehe, tulia. Unamkuta kuna mtu anaitwa Shemalon Fondo, beka aliye na utulivu. Kuna beka anaitwa Shamo Karabu ana utulivu. Una Eli Mpanzu Kibisawala. Una mtu anaitwa Kibu Denis Prosper.
Sasa mbona maliza kikosi na umesema watano?
Nimetaja ngapi? Najua mimi najua watano. Nimetaja ngapi nisaidie? Simba ina ladha shekhe. Shehe.
Utamu.
Unasikia? Simba ina ladha.
Maana mimi nilikuwa nataka nijue hao watano wenye akili afu hao wengine ambao wanasukumwa tu kwenda.
Kumbe nimepitiliza.
Umepitiliza sasa.
Simba ndo klabu yenye wachezaji wazuri. Ndio maana kwa wachezaji hawa ni wachezaji wenye IQ kubwa uwanjani, wana maamuzi, wanafanya vitu ambavyo vitawafanya Berkane wahofu warudi nyuma. Umeelewa?
Unaamini Simba imefeli kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika? Unaliamini hilo?
Mimi siamini nani anayesema hivi Simba imefeli.
Simba imefeli kucheza michuano ya shirikisho barani Afrika.
Nani amesema imefeli? Nani huyo anasema imefeli?
Wapo wanaozungumza na hata kwenye kauli ambazo ukizisikiliza pia kutoka kwa wasemaji na hata viongozi, si michuano ambayo tarajiwa sana kwa Simba.
Washabiki. Labda watu wanachoshindwa kuelewa ni iko hivi. Simba wamepambana katika klabu bingwa muda mrefu. Na mahala wanakofika na wachezaji wao wanaofika wanaisha robo finali kwa asilimia kubwa. Ikafika Simba kwenye ligi wamedrop.
Baada ya kudrop Simba akasema hapa tunaenda kwa shirikisho. Tuanze kwanza tutangaza jina letu. Chini, wanaanzia chini. Sijawahi kuona mwanafunzi anafanya form 6 bora bila kuanzia form 4. Haiwezi kuzuke tu wewe form 6 uongoze darasa wakati form 4 ulikuwa eti unapata F huko. Ukiona mwanafunzi kwa form 6 anafanya vizuri, kwa form 4 alikuwa vizuri. Au nasema uongo? Maana yake tuko shirikisho ni wanaita nini? Ni O level. Tunaenda advanced level ambayo ni klabu bingwa. Sasa huku tunapata kutenza, tukichukua ubingwa mwakani au baada ya miaka miwili Simba anakuwa bingwa Afrika. Maana yake nini? Mwekezaji na Simba wanatengeneza sasa ngazi kwa ngazi. Yaani wanatengeneza ngazi kwa ngazi. Huwezi kuzuka tu uende kule ukapata mafanikio. Kwa hiyo Simba wakaona tuko kwenye shirikisho, hebu tukae, tuwekeze, tutengeneze information yetu, tuangalie shirikisho. Simba wanaenda kuchukua ubingwa. Hapa tuko kama mimi na medali hapa. Mimi hapa na medali ya shirikisho nayo, ninayo shingoni hapo. Ninayo. Sasa tunaenda kuchukua ubingwa mwakani. Sasa management ya Simba chini ya